Hai hai, mambo zenyu mko aje? Hapo mko poa. Oh, iko hivi, niliwaambianga kama wewe uko Saudi na kuna connection unataka, haijalishi ni connection gani, wewe niulize, usiogope kuniuliza. Connection ya pangi niulize. Connection ya mahali utauza kipwenye yani Rosecoco niulize. Connection ya mtu amekukosea unataka niulize. Connection ya kutaka mbaba niulize. Connection ya kuroga waiguru wako, kuroga marabu wako niulize. Kama uko Saudi na kuna connection unataka, connection zote zote mimi napeana. Connection ya kama fake niulize. Hakuna connection sinanga mimi hapa Saudi. Sasa leo nataka msikize hii video iko hapa. Huyu ni rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu. Kuna wakati mwingine walipatangwa wakaekwa hizi pingu za Saudi. Walifungwa mikono na miguu. Akarekod, akatuma kwa group. Nikamuuliza, fulani, hivi ni kipwenye unauza? Akasema hapana, siuzangi kipwenye. Nikamuuliza kwa nini umefungwa hivyo na watu wanafungwa hivyo ni wauzaji wa kinembe. Akanitusi, akaleft kwa group. Nikamwambia unitusi na uleft, hiyo ndio kazi unafanya na koma. Akaniambia hapana, mimi nimejipeleka reportation. Nikamwambia mtu anajipeleka afungangu hivyo umefungwa. Nyinyi mlipatikana mkiuzwa vipwenye, that is why mlifungwa hivyo. Akanitusi. Mimi nikaenda kwa page yake kuproof, sidanganyi, nikaleta video zake kutoka TikTok. Nilipoleta hizo video zake kutoka TikTok, anaposti vitanda ni kama carpenter. Nikamuuliza, umekataa? Si kipwenye unauza, ninakuwekelea na kualipia China. Unafanyanga kazi ya kutengeneza vitanda ama ya kuadvertise? Akakosa jibu. Nikaachana nayo. Usiseme naingilia maisha ya watu, hapana. Ni vizuri tujue kazi zenyu wakati mmepata shida, mnakuja hapa, mmetoa mimba, maini zimekatalia kwa tumbo, mumeenda kusaliswa na wakunga, wameingiza mkono, wametoa figo kuliko watoe mtoto, mnakuja kutuambia tuwachangie, tukue tunajua kazi mlikuwa mnafanya ni kazi gani. That is why sisi tuko hapa, wanaombea, wanautako, wana midomo, tunawachunguza. Sasa nataka niwaekee hii video hapa, musikize. Huyu ni mwenye hii video, sidanganyi. Na nitawaekea mpaka text zake mimi na yeye. Nilimwendea nikamuuliza, fulani, umefulizwa kuma? Eh? Nikamwambia anyway, mimi nimekuja kukukumbusha ile wakati ulikataa hauuzi kuma, ndio hii voice yako. Sasa sikiza hiyo video iko hapo.
Hey guys, imagine Ukilande ni mwizi wa kuma. Amekuja hapa, amenikula bure, ametukula wasichana wote, ameshambaka drink na hataki kulipa.
12,700. Ameitisha mpaka drinks na hajalipa hata hizo drinks.
Huu ni mwizi wa kuma.
Alafu hata anapiga bibi yake ati Laura akuje alipe.
Mkimwona kwa any group, huu ni mwizi wa kuma. Muangalie namba zenu akiwapigia.
Alipe before.
Tuna forward mpaka namba yake sahihi hapo kwa group.
Tunapost hiyo namba sahihi.
Mwizi wa kuma huyu. Mkimwona mali popote, mwizi wa kuma.
Analipa first.
Na mumpost kila mahali, mwizi wa kuma.
Instagram.
Hey guys, imagine Ukilande ni mwizi wa kuma. Amekuja hapa, amenikula bure, ametukula wasichana wote, ameshambaka drink na hataki kulipa.
12,700. Ameitisha mpaka drinks na hajalipa hata hizo drinks.
Huu ni mwizi wa kuma.
Alafu hata anapiga bibi yake ati Laura akuje
Mkimwona kwa any
Umesikiza hiyo voice?
alipe.
group, huu ni mwizi wa kuma.
Sasa huyu ni rafiki yangu,
Muangalie namba zenu
Alipe before.
alifulizwa.
akiwapigia. Tuna forward mpaka namba
Tunapost hiyo namba sahihi.
Alifulizwa na alirekod atume kwa group.
yake sahihi hapo kwa group. Mwizi wa kuma huyu. Mkimwona mali popote, mwizi wa kuma.
Lakini pale kwa group, kwa sababu mimi ni mwanadamu
Analipa first.
Na mumpost kila mahali, mwizi wa kuma.
najulikana, nililetewa.
Instagram.
Sasa iko hivyo. Watu mko Kenya, ninawaomba polisi, kama ni sisi mnangoja, kaa ukijua mtu unangoja anafanya kazi gani na mtu unangoja ni wa aina gani. Mtu asiwadanganye hapa hakuna magonjwa. Ukimwi siko hapa. Ukimwi imekunywa rapani. Ukimwi imekula kupusi. Ukimwi ikikushika tu inakuangusha. Sasa hawa wasichana wamekuliwa wote wote wote. Halafu nikuulize, vile unaangalia huyo jamaa, unaona ana smile, anamaanisha nini? Nyinyi hata mkinitandika ni sawa, wapea ka ugonjwa mtakufa nako miaka yote. Ama anacheka nini shwali? Ana smile, nyinyi ni rekodini. Yeye asamaliza mission. Yeye asamaliza mission. Mission accomplished. Watu mlitoka Kenya mkuje kazi. Hata agent mwenye alikuleta wakati anasikia hiyo voice ni wewe unaongea, Aki usiwahi itwa katikati ya utako. Si nimeitwa katikati ya utako. Hawa watu haki ya Mungu. Na sasa nimejisunda wameniita. Okay, nilikuwa nasema aje huyo mwanababa mwenye anasuma ili akirekodiwa anajua Kenya amepea watu. Anyway, watch video za huyu msichana. Nitakuwekea video sita mfululizo, usiwatch uone katika ubora wake na katika kazi yake. Tunasemanga kama wewe ni mwizi iba mpaka mwisho, kama wewe ni mchawi roga roga mpaka mwisho. Lakini shida yao ni kuiba ni kuuza vipwenye na wanajificha. Kikizaa wakuta ndio wanakuja. Sasa hii tukiwaambia acheni kuuza vinembe, wanasemanga vinembe ni zetu. Saa yenye wamegongwa chupa, maiti inakuanga yetu, michango inakuanga yetu. Sasa kutoka saa hii ni tuanze kuchuana na nyinyi wauzaji wa vinembe. Unajua vizuri unauza kinembe, hiyo pesa weka vizuri, na wazazi wako wacha wajue kazi yenye unafanya. Alafu huyo msichana ni wa pasta. Imagine ni wa pasta, ni wa pasta. Imagine. Wadanganya. Ni vizuri uuze mwili Kenya kuliko kuja kuuza mwili Saudia. Huku ukikuja kuuza mwili, we hakuna kitu utabenefit. Ni kuharibiwa tu utaharibiwa, utumike mbele na nyuma na hakuna kitu utabenefit. Mtu atabenefit kwa kuuza mwili mwenye anauza wasichana. Mwenye anauza wasichana, yeye ako na nyumba yake kubwa. Hii nyumba yake kubwa amepanga vitanda hapo kama 10 hivi. Alafu ako na grupu yake, mnatuma picha zenyu smart smart kama hii. Hii picha ndiyo anatuma kwenye anajua yeye mahali wanatoka, mahali anawauza. Hiyo picha ndio inachaguliwa. Ukichaguliwa anaitiza zile pesa anataka kulingana na ubora wako. Sasa akishaitiza, hata akiitiza thao, imagine wewe utapewa 100. Ukishapewa 100 au wanaingia hapo ndani. Wakishaingia hapo ndani, nimewaambia ni rumu moja kubwa iko na vitanda kama 80. Na kuingia hapo ni 30 minutes. So hii ni rumu ya pesa, hakuna kuharibu wakati. Kama ni watu 10 na wasichana 10 wanaingia, vijana 10, watu 10 for 30 minutes. Hizi 30 minutes yenye mmeingia, wewe ndio utajua utakula wangapi hapo ndani. Hapo ndani sasa ndio mnalipa cash. Sawa, huko mlilipa 100 ya kuingia, hiyo 100 ya kuingia, hiyo 100 unapewa msichana, lakini pale nje pesa mlilipa ni mingi. Sasa ni 100 anaenda kupewa kutoka pale kwenye uliacha pesa pale kwa mlango. Ule mwenye alikuhusia, ule mwenye alikutumia hii picha ukaichagua, kuna pesa unampea, lakini yeye pesa yenye atapea mwenye hiyo picha ni 100 peke yake. Okay? Sasa wakati hao watu wameingia hapa ndani, huku ndani wasichana ni wengi. Huyu anapeana ile kifo ya Osama style. Huyu anapeana hii yenye nyingine inasemanga aliye juu mngoje chini. Huyu anapeana mende style. Huyu anapeana kunguni. Sasa huwa mnakulana, ule mwingine akiangalia ile imenifurahisha anaenda pale. Pale sasa ndio sharing, sharing inakuanga sasa. Niambie mnaokota magonjwa mangapi? Sasa ndio unasikia wasichana wanasema wamekuliwa wote na wachalipwa. Kutoka huko nje alilipia mmoja 100. Sasa ingia hapo ndani. Sasa hapo ndani ni marufurufu zile mnapewa za mfuko. Wewe umpe kifo ya mende, wewe umunyonye, wewe umpe mapua, wewe umpe huku nyuma, wewe umpe macho. Hivyo sasa. Hizo ndizo sasa alikataa kulipa. Lakini kutoka huko nje alikuwa amelipa 100 ya kuingia. Wasichana wetu wameza hawana breaks. Wacha niwaambie, hawananga breaks. Usikuje kuniuliza hizi nimejulia wapi. Mimi niliwaambia hakuna kitu sijui about huku. Wewe niulize. Nisai join hiyo group. Nikaitishwa picha. Mimi na kierere yangu nikatuma nikiwa nimevaa hii ya wanajeshi. Nilituziwa. Nilituziwa. Of which mimi si kazi nilikuwa nataka. Ni kazi yangu ni inaendelea hapa. Ni vizuri uuze mwili yako Kenya kuliko kuuza hapa. Imagine mtu amelipa 100 pale, alafu anakuja na kitu inatosana hivi. Hivi. Hakuna kitu namwambia, anakuambia nimelipa, anachomoa hiyo prada anakuweka yote unaisikilia hapa na mdomo kufa. Wasichana wetu wanakapitia. Wasichana wetu wanakapitia. Usione wauzaji wa nyanya wameng'ara ukasema hata wewe unaenda kung'ara. Utaisha. Lakini hao wasichana ndio wanafanya Wakenya wetu wanalipiwa kwa contract. Kwa sababu Mwarabu anakuja anunua, akirudi ndani anajiuliza nienda kununua. Na hii iko hapa for free, anakurepu. Hao ndio walifanya tulepiwe.
Hey guys, imagine Ukilande ni mwizi wa kuma. Amekuja hapa Amenikula bure, ametukula wasichana wote, ameshambaka drink na hataki kulipa.
12,700. Ameitisha mpaka drinks na hajalipa hata hizo drinks.
Huu ni mwizi wa kuma.
Alafu hata anapiga bibi yake ati Laura akuje alipe.
Mkimwona kwa any group, huu ni mwizi wa kuma. Mwangalie namba zenu akiwapigia.
Alipe before.
Tuna forward mpaka namba yake sahihi hapo kwa group.
Tuna post hiyo namba sahi.
Mwizi wa kuma huyu. Mkimwona mali popote, mwizi wa kuma.
Analipa first.
Na mumposti kila mahali, mwizi wa kuma.
Instagram.